Sababu silaha yao kubwa ni mbili. Moja, ball control ya uhakika, touch ya kwanza, lakini la pili, unaweza kuona Chama anavyocheza na yule Konde Boy. Rally Bwalya anakuwa eneo la katikati, lakini Chama na Konde Boy kulia na kushoto, wakati gani wanajua wao kulingana na mpira unakotokea. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kufanya marking.
Dakika ni 29, 30 tayari. Haya, anageuka sasa mzima mzima pale Mwijage yuko wapi? Mwijage ndefu yake Baraka Yusuf. Baraka anageuka, Baraka nao, Baraka ni mbishi sana kwa Baraka Yusuf. Baraka yuko chini, mwamuzi anasema ni madhambi. Baraka anang'ang'ana, alikuwa anachuana pale na Acheng. Shughuli pevu.
Najua benchi la ufundi la Kagera walitakiwa kufanya kitu kimoja. Uwanja huu huwezi kukimbia na huwezi kudrive mpira. Sasa Mbaraka mara ya kwanza alifikia amefanya faulu na Onyango, lakini aliteleza wakati amelipo umiliki ule mpira akadondoka. Kudrive una dribble vipi? Kwa sababu mpira wenyewe kasi yake huwezi kuimiliki. Yaani unakwenda mahali pengine unaongeza kasi, nyingine una slow down, nyingine unakwama. Wewe mwenyewe unayekimbia una uhakika wa kwenda kwenye zile hatua zile zile ulizopanga. Kwa hiyo inabidi slow down kwa sababu ya kuangalia mazingira ya kiwanja. Sasa wao wanataka kudribble. Simba wao wanamiliki mpira kwa sababu wanacheza give and go. Nipe nikupe tuondoke. Group play.
Asante mwalimu. Wameanza Simba sasa. Mohamed Hussein Zimbwe. Gonga mpira nyuma sasa huku Tadeo Lwanga. Lwanga anamwanzia pale Wawa. Akata mstari katikati ya uwanja Wawa sasa. Magharibi mwa uwanja kwa Shomari Kapombe, show me the way. 1 2 pale Simba anaanza. Konde Boy. Konde Boy pasi na kataa huko anafika pale Kapombe, kwa Kapombe nafasi huko nyuma huku. Ai. Ilipenya lakini madefender kwa imara pale David Luhende kuja katika chake sasa kwa Eric Mwijage. Mwijage 1 2 huku nyuma huku na Vitalis Mayanga na Mayanga na Mayanga.
Manini wale walicheza mpira unatoka nakuwa ni goal kick kwa nafasi kwa Simba, jaribu kuicheza ile Pascal Serge Wawa, kimo cha mbuzi ambaye anaweza akachinjwa kama alivyosema Mteo Jenes Alex Kashasha, kaucheza mlinda mlango Ramadhani Chalamanda. Dakika ya 40 kipindi cha kwanza, bado milango ni migumu, Simba 0. Wakati huo mlinda mlango wa Kagera Sugar akiwa na mambo mengi sana langoni, akiwa nafikiria labda kumaliza hivi inaweza ikasaidia kwa upande wao Kagera Sugar. Bora hii washaanza Kagera kwake Nasoro Kapama, Kapama Nasoro naichapa kule kumtafuta Eric Mwijage na mpira unatoka kwa na kurusha na uchukua mwalimu msaidizi wa Simba. Shaanza kule, amewapa wachezaji, shaanza tena Joash Onyango. Nyango pembezoni kule kwake Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mohamed Hussein Shabalala
Kwa sababu backline ya Yanga inaweka eneo sahihi, umbali sahihi.
ya Simba Ndio wanakwenda kule, nafasi kwao Simba sasa. Clatous Chama anatikisa mtu, anakwenda kule Chama ndani ya boksi, bado nafasi kwao Simba, anafika mcheza vizuri kabisa kule Ali Nasoro, na mpira umetoka na kuwa kurushwa. Mwalimu
Ya, alikuwa ni almanusura kama mpigaji yule angeumona inua kidogo, na bahati mbaya amepiga bila kuangalia anampelekea nani, akamkuta Aishi Manula ameshatoka kwenye goal line amekava kwenye engo, lakini angeinua kidogo akamtafuta mshambuliaji alikuwa upande wa pili, huenda angepishana nao Manula, alafu kamkuta yule mfungaji wa Kagera akanodi kambani.
Dickson Mhilu anaicheza huku kumtafuta nani kule, akimbia kule Mbaraka Yusuf anawekwa chini, mwamuzi asema tuendelee, kazi ipo kati ya Mbaraka Yusuf na Tadeo Lwanga. Washaanza Simba pembezoni kule kwake Shomari Kapombe, Kapombe kwake anacheza pale Rally Bwalya.
Anapoteza muda bila sababu, na hii ni mkakati, kwa sababu unajua hii mechi ni knockout, yani ukifungwa unatoka. Sasa ukitoka draw mpaka dakika 90, maanake ni kwamba matokeo yataamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo bado inawezekana ni mbinu ambayo ni ukomavu aina fulani kimpira, huwezi kuwalaumu sana. Inawezekana benchi la ufundi la Kagera linakwenda kwa hesabu hizo.
David Luhende anaicheza pale, wanazuiliwa vizuri kabisa kule. Luis Jose Miquissone anachukua Simba, nafasi kwao Simba anafika, anacheza vizuri kabisa kule Nasor Kapama, Kapama Nasor anafika katikati ya uwanja, Nasor Kapama anatoa pasa, anarudi nyuma katika nafasi yake, wanakwenda kule Jofu Mwilu anaicheza kule kumtafuta Dickson Mhilu, nafasi kwa
Asante sana timu Goa Fadius. Ilikuwa ni mechi nzuri ya kutazama, mechi ya ushindani. Kumekuwa na sura mbili au tabia mbili tofauti. First half tumeona mpira ulikuwa ni tofauti, Kagera ukiwa na rhythm yao ile ile. Second half kaona mpira kidogo wa ushindani zaidi, lakini wenye maarifa. Kagera wanacheza mpira mzuri, ni kwamba wamekuta timu tu ambayo labda imekuwa na viwango bora zaidi, lakini Kagera wanacheza mpira mzuri wa kutosha kiasi kwamba amewapa ushindani Simba. Otherwise, kwa matokeo haya Simba anaungana na wale wote waliotangulia: Rhino Rangers, Mwadui, Biashara United, Azam FC, Yanga Dar es Salaam, Dodoma Jiji na wao Simba Sports Club wakiwasubiri au wakimsubiri mwenzao mmoja aliobaki kwa ajili ya kwenda kwenye robo fainali. Asante sana Timu Goa na Enoch Bugane Kamarada.
Sisi hatuna la ziada kutoka katika studio zetu za uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam.